Kamati ya mkesha mkubwa kitaifa mwaka huu imeandaa tena dua hili maalum kitaifa kwa ajili ya kuliombea taifa la Tanzania, na huu mkesha unafanyika kila tarehe 31 Disemba na haujawahi kukosa isipokuwa mwaka mmoja kulikuwa na changamoto fulani. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba taifa letu liko makini, hasa viongozi wetu wa kitaifa kujua kwamba Mungu ndiye anapaswa kutangulizwa. Hatuwezi bila yeye. Ndio maana utaona mikesha yote hii tunapofanya kitaifa, mgeni rasmi huwa anakuwa ni Mheshimiwa Rais, akimaanisha ya kwamba tuko pamoja kama taifa kusema sisi tunamtanguliza Mungu. Kwa hiyo mwaka huu tutafanyia hapa Dodoma kwenye viwanja hivi vya Nyerere Square, lakini kule Arusha ni Sheikh Abeid, kule Kilimanjaro ni uwanja wa Majengo, Dar es Salaam ni uwanja wa Uhuru, kule Singida ni uwanja wa Mtumbili. Sasa yako mambo ambayo yanatakiwa tuwahabarishe umma kwa ajili ya maandalizi haya. Kwanza kipekee tuna neema kubwa sisi wa Dodoma kwamba sasa mkesha huu utafanyika kitaifa hapa kila mwaka. Mwakani miaka iliyopita ilikuwa inafanyika kule Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa ni mkoa, sisi hapa ndio mji mkuu. Kwa hiyo neema hii imetushukia hapa watu wa Dodoma kuanzia mwaka jana. Tulifanya mkesha wetu mwaka jana na huu ni mwaka ni wa pili kuanzia mwaka jana. Niseme kwamba mkesha huu wa hapa Dodoma niuelezee. Baada ya kumaliza mwaka jana, tulitangulia kuendelea kuwa na maombi ya kila Jumapili ya mwisho wa mwezi kuiombea Dodoma kama Dodoma. Na tumefanya hivyo kwa miezi 10. Tukishirikiana makanisa mbalimbali, vikundi mbalimbali na watu mbalimbali kuja pamoja. Tunakutana jioni, tunafanya maombi ya masaa mawili kuombea Dodoma. Kwa nini Dodoma? Tumekuwa tukiombea Dodoma kwa sababu kwanza ni makao makuu ya nchi, lakini ina historia moja ambayo si nzuri sana kutokana na wenyeji na jina lenyewe. Wengi ambao wako hapa Dodoma wamesikia Dodoma maana yake Idodomia, maana yake ni kitu cha kudidimia. Sasa nchi iko mahali ambapo panasema kudidimia, maana yake nini? Lazima panyanyuke. Sasa tumeiombea ili Mungu aweze kuinyanyua kiuchumi, kimaendeleo, kiustawi, kiroho, ili maono ya nchi yasididimie. Na Mungu amekuwa akisikia, na ninaamini Dodoma itapanda juu, haitadidimia tena. Kwa hiyo katika mkesha huu wa pili kuanzia mwaka jana kitaifa hapa Dodoma, mgeni wetu rasmi kwenye mkesha huo atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye atamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia viongozi mbalimbali walioko Dodoma wanatarajiwa kuja kushiriki nasi kuliombea taifa letu. Mkesha huo umeandaliwa na makanisa mbalimbali, kiratibiwa na Tanzania Fellowship of Churches ambayo inajumuisha sasa makanisa mbalimbali, vikundi mbalimbali, dini mbalimbali, itikadi mbalimbali, kwa sababu sasa haya sio maombi ya kikanisa, ni maombi ya kitaifa. Kwa hiyo watu wote wa Tanzania wamealikwa na wanaalikwa kuwepo katika mkesha huu. Wengi wangependa kujua kuna nini pale. Pale kuna kuwepo na mambo mazuri mengi. Kuna kuwa na nafasi nzuri ya waimbaji mbalimbali binafsi, kwaya, timu ambazo zimejiunganisha zinaitwa Unity Praise, kwamba ni vikundi mbalimbali vimekuja pamoja ikana kwaya moja kubwa tunaita Mass Choir au the Unity Praise Team itakuwepo. Na tuna kawaida yetu kufanya maombi ya kitaifa. Tukimaliza maombi ya kitaifa huwa tunaombea watu binafsi na familia zetu kwa ajili ya utulivu kwenye nafsi zao, familia zetu, shughuli zetu za uchumi, ndoa zetu. Kwa hiyo tunakuwa na muda mzuri sana wa kuombea watu binafsi kwa njia hiyo. Kama nilivyosema, kauli mbiu ya mkesha huo ni amani, utulivu na ustawi, nchi nzima, sauti moja. Kwa sababu mikesha yote inayofanyika sauti ni moja, maombi ni mamoja. Kilio chetu amani na utulivu na ustawi wa nchi yetu. Ni watoe wasiwasi, pale uwanjani kuna usalama wa kutosha na patakuwa na ulinzi wa pande zote, ukianzia na ulinzi wa polisi, ulinzi wa uwanja, kuna maaskari pale, na sisi wenyewe tuna timu yetu ya ulinzi. Lakini kubwa kuliko yote, Mungu mwenyewe anakuwepo pale, kwa sababu tunaombea amani na utulivu kwake yeye. Kwa hiyo hatutarajii kuwa na fujo ya aina yoyote. Labda niseme hata mwaka jana hatukuona fujo yoyote hapa, na hatutarajii kuwa na aina yoyote. Huko tulikotoka, ule uwanja unakuwa ni amani kabisa. Anzia saa 12 mpaka saa 12 asubuhi. Hakuna hata mtu akiibiwa simu wanairudisha. Tuna taarifa nyingi za vyombo vya polisi wanasema kwa kweli ni haya maombi ni ya kiamani, kwa sababu wao wanaangalia usalama. Vibaka wanakuja, wengine wanaiba simu wanarudisha wenyewe. Tumepata hizo taarifa na tunaamini hapa itaendelea kuwa hivyo, ni amani mwanzo mwisho. Lakini tunaongozwa na neno la Mungu. Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14. Nitaisema tu. Maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ni neno la Mungu. Hii ni dira yetu inayotuongoza. Hapo ndio tunaposimamia. Kwa hiyo wanaokuwa wananyenyekesha, kwa sababu kukesha ni kunyenyekea, kufunga na kuomba ni kunyenyekea. Walio tayari kufanya hivyo, Mungu amesema atasikia na atasamehe dhambi yetu, sababu tunatenda madhambi mengi sana wa Tanzania au wanadamu kwa ujumla. Nani atatusamehe? Lazima tuende kwa Mungu mwenyewe. Lakini nchi yetu inakuwa na matatizo mengi, nani ataiponya? Ni Mungu ataiponya. Kwa hivyo tunaamini kwa neno hili linatusaidia sana. Lakini kwa ajili ya kuombea viongozi wetu liko neno pia. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 3 inasema hivi: kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi yafanyike kwa watu wote, kwa wenye mamlaka, kuanzia wafalme na wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utulivu na amani na ustahivu wote. Hili linakubalika mbele za Mungu anayetaka watu wote waweze kupata kuyajua mema. Sasa ni muhimu sana kuombea viongozi wetu walio madarakani, kuanzia rais mwenyewe na serikali yake na mamlaka zingine zote, ili wafanye kazi yao kwa utaratibu na kwa kicho cha Mungu, watende haki, wapate ushauri mzuri, ili nchi iwe na amani na utulivu. Haki ikitendeka kwenye nchi, neema inakuwepo. Amani ikipatikana kwenye nchi, tayari maendeleo hayataweza kupingika, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo. Labda leo nitoe kwa kifupi tena maana ya neno amani. Amani ni neno la Kiswahili, lakini hasa liko katika utaratibu wa lugha ya Kiebrania, shalom. Shalom inamaanisha mambo mawili: amani ya utulivu wa ndani ya moyo na ustawi, prosperity. Kwa hiyo mtu akikutakia shalom, amani, anamaanisha hiyo kwamba uwe na utulivu wa ndani, lakini uwe na ustawi. Kwa hiyo tunapoomba amani kwenye nchi yetu, tunatarajia utulivu wa ndani wa kila mwananchi, lakini wakati huo huo tuwe na ustawi, tuwe na maendeleo. Kwa sababu pasipo amani Hakuna kitu kinaweza kufanyika. Hatuwezi kwenda makazini, hatuwezi kwenda mashuleni, hata ibada hazitofanyika. Kwa sababu vita ikitokea kila mtu anakimbiza nafsi yake. Vurugu zikitokea hakuna mwenye kutulia, si mtoto, sio mtu mzima. Kwa hiyo amani ni ya muhimu sana kwa kila mtu anayeishi. Sasa sisi wa Tanzania tumepata neema hiyo ya kuimba hiyo amani kila mwaka, na Watanzania wamekuwa waaminifu sana. Tunaiona, tumepitia mambo magumu, lakini hatukatani mapanga, hatumwagi damu, huwa tunatulia, tunakuwa na umoja wetu na ushikamano, tunamwomba Mungu wetu, tunapita kwenye hizo changamoto. Changamoto ziko nyingi kwenye taifa, hatuwezi kukataa, lakini tunajua mbele za Mungu zote zinakwenda kutatuliwa hatua kwa hatua.